Na siku ni 34 zimesalia, alafu kipute cha kombe la dunia kiandaliwe huko Qatar. Tuko ange kabisa kuweza kuletea baadhi ya mechi. Ni mechi 28 zitakuwa zinagaragazwa moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1 na 64 mechi zitakuwa zinatangazwa moja kwa moja kupitia redio zote za KBC. Hujambo popote ulipo, karibu katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Tuanze na magongo ambapo timu ya Western Jaguars ilijipatia alama 6 mwishoni mwa juma hili baada ya kushinda timu ya Chuo Kikuu cha USIU na Strathmore hiyo jana na leo mtawalia. Jaguars iliilaza Chuo Kikuu cha Strathmore mabao 5-2 katika mechi ya ligi kuu iliyochezwa leo katika uwanja wa City Park. Wakati huo huo, Wazalendo Masters ilitoka sare na timu ya wanaume ya Chuo Kikuu cha Kenyatta baada ya kufungana magoli 1-1 katika mechi ya ligi ya Super.
Western Jaguars ambayo inanuia kuwa miongoni mwa timu mbili bora msimu huu ligini ilishinda timu ya Strathmore baada ya Edison Dombi na Conrad Wafula kufunga mabao mawili kila mmoja na bao lililofungwa na Bethwel Masambu. Jaguars sasa inashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali, ilhali timu za Butali na Kenya Police zikishikilia nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia. Katika mechi za ligi ya Super ya wanaume, Wazalendo Masters ilitoka sare kwa kufungana bao 1-1 na Chuo Kikuu cha Kenyatta.
It was a good game. I think we had our chances. We were the better side. Unfortunately, we were unable to convert our chances. We go back to training on Tuesday and Thursday. We have another match over the weekend and hopefully we'll pick the points.
Something that has been a thorn in our flesh is the defense. And I think today the defense was solid, bearing in mind that we didn't have some guys in the defense. We missed Kimanzi, we missed Ondiro, we missed Omosh, but Eli stood in there and gave a good show. So I think we are solid at the back. So we just work on our finishing and we're good to go.
But so far we are at number 4. But bado tutapush, bado tutapush. Hatuko mbali from top 2.
Wanawake wa Chuo Kikuu cha Kenyatta waliendelea na msururu wao wa ushindi baada ya kuwalaza Nairobi Chapel mabao 5-0. Timu hiyo inanuia kupandishwa daraja hadi ligi kuu baada ya kushushwa daraja msimu uliopita. Katika mechi za ligi ya kitaifa ya wanaume, timu ya Kitale iliilaza Nandi Hawks bao 1-0 katika mechi iliyochezwa Kapsabet. Timu ya wanaume ya Chuo Kikuu cha Nairobi pia ilipata alama 3 baada ya ushindi wao wa 1-0 dhidi ya timu ya Chuo Kikuu cha Daystar katika uwanja wa Strathmore.